Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC limetoa amri mpya juu ya mlango wa bahari wa Hormuz, ikielezea kanuni mpya kali kwa usafirishaji wa meli zote za baharini. Katika taarifa iliyotolewa na kamanda wa jeshi la wanamaji la IRGC ametangaza kwamba meli zote za kibiashara zitaruhusiwa tu kupitia njia zilizowekwa na Iran na si eneo lolote ambalo halikuwekewa uangalizi. Tangazo hilo pia lilithibitisha kuwa usafirishaji wa meli za kijeshi kupitia katika njia hiyo ya kimkakati zitakuwa chini ya udhibiti wa Iran bado ni marufuku kabisa, kwa maana hakutakuwa na meli ya kijeshi itakayoruhusiwa kupita katika eneo hilo la mlango wa bahari wa Hormuz, na kwamba meli yoyote ya kijeshi ambayo ni ya kutoka nchi yoyote itashambuliwa vikali katika eneo hilo, kulingana na jeshi la IRGC juu ya wakati huu ilipotangaza rasmi kufunguliwa kwa mlango wa bahari wa Hormuz. Kulingana na jeshi la wanamaji la IRGC, safari zote za kibiashara ama vinginevyo zitaruhusiwa tu kwa idhini ya wazi ya vikosi vya wanamaji vya IRGC. Lakini licha ya kufunguliwa kwa mlango wa bahari wa Hormuz, bado Israel na Marekani hazitaruhusiwa kupitisha meli zao katika njia hiyo ya bahari. Taarifa hiyo ilieleza zaidi kuwa upitishaji huo unafanywa kwa mujibu wa makubaliano yaliyowekwa chini ya usitishaji vita unaoendelea wa Iran na Marekani na kufuatia utekelezwaji wa usitishaji wa mapigano nchini Lebanon mwishoni mwa Alhamisi. Hatua hiyo mpya inaashiria kushikilia kwa uthabiti Iran kwenye njia hiyo ya maji ambayo takribani 1/5 ya mafuta duniani hupita baada ya vita vya siku 40 vya uvamizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vilivyofanywa na muungano wa Marekani na Israel. Iran imesema kwamba inaufungua mlango wa bahari wa Hormuz, lakini si kwa sababu ya Marekani kuitaka Iran ifungue, isipokuwa ni baada ya kutaka Israel isishambulie Iran. Na baada ya makubaliano hayo kwamba Israel haitaishambulia Iran, basi wa Iran wameufungua tena mlango wa Hormuz, lakini wanasisitiza endapo Israel itaanzisha mashambulizi mengine dhidi ya Lebanon, basi mlango huo utafungwa tena. Mapema siku ya jana Ijumaa, kufuatia kutekelezwa kwa usitishaji wa vita huko Lebanon, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alitangaza kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz kwa meli za kibiashara. Alisema sambamba na usitishaji vita nchini Lebanon, njia ya meli zote za kibiashara kupitia mlango wa Hormuz imetangazwa kuwa wazi kabisa kwa kipindi kilichobaki cha usitishaji wa mapigano kwenye njia iliyoratibiwa kama ilivyotangazwa tayari na shirika la bandari na bahari ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Araghchi aliandika kwenye ukurasa wake wa X. Ilifuatiwa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ismail Baghaei ambaye ameeleza kwamba twiti ya waziri wa mambo ya nje ilikuwa ndani ya mfumo wa makubaliano ya kusitisha mapigano ya Aprili 8. Usitishaji wa meli katika mlango wa Hormuz alisisitiza upitishaji wa meli katika mlango wa bahari wa Hormuz alisisitiza utafanyika kwenye njia iliyoteuliwa na Iran na kwa utaratibu wa mamlaka husika ya Iran. Mlango wa Hormuz, njia ya kimkakati ya maji iliyo kati ya Ghuba ya Uajemi na Ghuba ya Oman, ni njia muhimu ya kimkakati ya maji ambayo inaunda msukumo wa uchumi wa kimataifa na nishati, na wakati huo huo rasilimali yenye nguvu kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuunda upya usawa wa nguvu katika Ghuba ya Uajemi na duniani kote. Kulingana na wataalamu, Iran ina nafasi ya kipekee ya kuwa na udhibiti kamili juu ya sehemu ya kaskazini na muhimu zaidi ya mlango wa bahari huo na ukanda wake wa pwani una urefu wa zaidi ya kilomita 1600 kwenye Ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman. Njia hiyo ya kimkakati ya maji imekuwa katika habari tangu Februari 28 wakati muungano ulipoanzisha uchokozi usiokuwa wa msingi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kusababisha kulipiza kisasi vikali kutoka kwa vikosi vya jeshi la Iran IRGC, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa kizuizi muhimu kwa meli za Marekani na washirika wake. Kamanda wa jeshi la wanamaji la Iran Admiral Shahram Irani katika mahojiano ya televisheni alipuuzilia mbali matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump kuzuia majini akisema hakuna anayemsikiliza. Trump alisema ameweka vizuizi vya majini kwa marafiki zake, sio kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, akiita ujambazi na uharamia. Hadi leo hatujaruhusu makundi ya wabeba ndege wa Marekani na Israel na wanajeshi wa majini kuingia katika bahari ya Oman, Admiral wa Iran alisema. Kwa maana hiyo ni kwamba bado Marekani na Israel hazitakuwa na ruhusa ya kupita katika eneo hilo la mlango wa bahari wa Hormuz. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.